Mama
Hawaniwezi, ndo maana wananisema, wananichukia, ndo maana wananiteta sana. Hawaniwezi.
Wifi, hebu njoo kwanza mara moja.
Jamani, mambo mengi, mambo mchele.
Njoo bwana.
Mambo mchele, ehe.
Kwanza nashangaa unapita hapa hata kusalimia. Kweli ndo tunavyoishi hivi humo ndani, eh? Haya mwenzetu saizi unaenda wapi? Kazi kibao, mvua imenyesha, maji yameingia ndani, unashindwa hata kunisaidia. Safari ya wapi sasa hivi?
We koma. Ukizoea wacha taratibu. Hivi wewe, mimi na wewe nani anayelala utupu na kaka? Majukumu yako nataka kunipea mie, unajizima data eh? Wewe si ndo mwenye mwanaume? Kama wewe ndo mwanaume inabidi ufanye wajibu wako ulikuweka hapa. Ukipenda huwa penda na boga. Gendaeka wewe.
Hivi ninachokisikia wifi yangu ndo ninasikia masikioni mwangu ama? Kuolewa na kaka yako sio sababu mimi kuwa kama vile mtumwa. Humu ndani tumepangiana kazi. Mbona unajisahau? Tumewekeana zamu, lakini nashangaa nafanya mimi tu, mwenzangu wako umejisahau.
Kwani hapa tupangiane kazi tumekuwa tupo kiwandani hapa? Jamani huyu vipi? Shinda mechi zako nishinde mechi zangu. Usinipotezee muda ni jamani. Wewe vipi mzee wa kijani jamani nyie huyu wifi jamani mbona mvivu?
Mungu naomba tu nisaidie. Yaani ili ndo unavyosikia kwamba mawifi, yani kukaa na mawifi kuna shida. Ili ndo tatizo.
Yaani kaka heri nimekutana na wewe kabla hata sijafika huko kazini.
Ushaanza kudeka tena. Ushaanza kudeka na kuona kabisa dadangu nakupenda kudeka. Sasa anaambia shida nini tena?
Huyo msungu wako aliyeshindikana ulimwacha kule nyumbani. Hivi kaka, yule mwanamke umemtoa wapi? Yaani hafai hata kwa kulumagia. Mimi mwenzio namwambia muda wa kujilimbwasa umefika, basi wifi pika. Anasingizia eti oh, nimechoka, sijui ingia jikoni, sijui kitu gani. Yeye kazi kushinda mtandaoni, anaangalia kina Pipi Tilda.
Kwanza dada, tengua kauli yako, mke wangu sio msungu cha kwanza. Unaelewa? Huo mdomo wako ndio inaonekana yule amekunyima chakula kwa ajili ya mdomo wako. Unaelewa? Chunga mdomo wako kwanza. Chunga mdomo wako. Unaelewa? Tuheshimiane.
Wewe si wajua mambo mengine kwa ajili unashinda kazini. Unajua kaka, hata vijizawadi ukivileta nyumbani pale, mimi anipei, anavificha ndani peke yake kimya kimya kapata JMO.
Hebu kwanza niambie, wewe
Ah, mimi napitia manyanyaso sana, nachoka mimi, nakelekwa.
ndo unaambia kakako, wewe yule hakupi chakula au yeye hapiki chakula nyumbani pale kaka.
Hanipei chakula. Nikimwambia pika, ndo kwanza yuko mtandaoni kashika simu, maana anajiposti TikTok huko, mitandao ile inamharibu, anafuatisha mkumbo yule sanamu la Michelini.
Sasa mbona unachanganya akili wakati mimi namwachia 10,000, licha tu ya kumwachia 10,000, yule nimemwekea mchele ndani, unga ndani, maharage ndani, dagaa ndani. Ni kitu cha kuna nini sijui nini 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 ya kuchanganya pale kupika. Kwa hiyo dadangu wewe hujakula toka asubuhi.
Unauliza na lotwitwi. Jamani nyie, ya Mungu mengi ya kuku mayai. Yaani unajitoa kakaangu kwa ajili ya yule mwanamke, lakini anashindwa kutimiza wajibu kwa mimi mdogo wako.
Basi sawa, hilo mimi nimekuelewa.
Anapiga teke fuko la pesa.
Na cha pili mimi chunga mdomo wako. Unajua kama mimi nakupenda dadangu. Nakupenda mpaka nakupendelea. Kwa hiyo sasa yule achana naye. Unaelewa? Mimi yule nitamalizana naye mimi mwenyewe. Kwa hiyo shika hela yako kala.
Kiukweli kaka, mwanamke wako ni mvivu, anajiendekeza sana, alafu ana kisirani.
Mimi nitamalizana naye.
Yaani anashindwa kumnenepesha kiti na shetani pia anenepe.
Unaenda wapi sasa?
Naenda hapo kwenda kutafuta kitu cha kujilimbwasa nishtue mchango.
Sasa mapema sana nikute nyumbani. So unaenda huko kusoma kuzua staki nyumbani nenda kati.
Haina manyepe manyepe.
Mke wangu wapi tena?
Mume wangu huyu. Nenda kutupa ya mandazi, si unaona ameharibika.
Hivi Cheusi una akili vizuri? Dada yangu analalamika nasikia njaa, unamnyima chakula, wewe unatoa chakula na kumwaga.
Mimi.
Naongea nani sasa?
Mbona sio hivyo baba yangu? Haya maandazi yameharibika. Jana nimeoka maandazi kibao na mbona amekula? Hapana.
Kwa hiyo unachosema dada yangu kala.
Amekula pungasese mpaka ameacha chakula. Na maandazi haya yalimshinda mpaka tumeamka na ukungu. Ona, mimi siwezi kutupa chakula. Kingekuwa kizima mimi nisingeenda kutupa mume wangu. Hebu naomba unielewe.
Maana mnachanganya akili. Unajua mimi natafuta pesa, mke wangu yule dadangu wale. Unaelewa? Mshibe. Sitaki mnyanyasike. Unaelewa? Kwanza hapa ni mwavuli wangu na ndugu zangu mimi.
Mimi sipendagi ya makelele. Yaani wewe mume wangu mie, wewe dada yako unamjua wewe mwenyewe.
Na leo mke wangu nakuomba nipike chakula moja kizuri ambacho unachokipenda. Wewe mwenyewe unajua unakijua.
Usijali bwana baby bwana. Leo nakupikia vya nazi kabisa, sikupikia hata vya mafuta.
Sasa sio baadaye wewe unakuja hapa nakuta hivi mandazi vyenu ustaki.
Inataka kunikisi jamani, yaani ndio umemind kiasi hicho.
Nyie nyie Jamani nachoka mimi. Nimesikia yote, nimesikia kila kitu. Ukistaajabu msituni jamani utajionea kichakani. Haya, wewe umemwambia kakaangu wewe tunaenda kumwaga chakula kwa ajili yangu mie, sijui nafanya chakula pasili hadi chakula kinachacha. Nimesikia maneno yako kibao, unanifanyia unafiki mie.
Hivi wewe wifi yangu unataka nikufanyieje magani ili ujue kweli mimi nakupenda wizo wangu na nataka tuishi kwa amani. Wewe mandazi ujala wewe mpaka umeacha yameharibika. Eh?
Mnafiki mkubwa wewe. Kama ungekuwa unajua kwani wewe usiwe mtetezi kwa kakaangu? Ndio kwanza unaniambia mimi sijajilimbwasa. Chakula hiki mimi ndo nimesababisha eti mpaka kinaenda kumwaga. Kwa hiyo nataka mimi nionekanaje kwa kakaangu? Mimi naonekana limbukeni toleo la mwisho, si ndio eh?
Sasa unataka mimi mume wangu nimwambie uongo?
Wewe unataka naonekane mwema.
Mungu wangu. Mimi nimemwambia kaka yako ukweli, alafu mimi ni mume wangu, kaa ukijua wizo. Haya mambo unaotaka kuleta wewe ni ushari. Hebu wifi yangu kuwa mstaarabu basi. Hapana, mimi hata sijui nikupende vipi. Okay, unataka mimi wifi yangu niishi na wewe vipi? Hebu niambie.
Wewe unajifanya fedhuli bedui eh? Sasa basi, mimi ukinitia dole na kuonyesha tofauti ya kocha na mchezaji. Wewe si unajifanya mwenyewe? Mimi sio mwema ati. Mimi mwema. Wema huo sina. Yatakabari Ismail, yatakabari inshallah.
Mungu wangu. Mwenyezi Mungu nitie nguvu. Wewe pungasese. Jamani. Hebu nyanyukaje hapo bwana, hata kujiendekeza vibaya mtoto wa kike jamani, kwa msungo. Ha? Wewe una shida gani lakini nyumbani ni hapo tu karibu unakuja kujisaidia tena njia panda kwenye mashamba ya watu. Utakuja kulogwa vibaya wewe. Ah, kia Mungu nachoka kila siku nakuelekeza wifi yangu.
Hii ni maajabu. Hivi wewe sanamu la michelini? Kwani ile eneo la kwako, la baba yako mkubwa hili? Mbona unapenda kunijia pupa kuniingia maongoni jamani? We jamani kinabo wewe, mimi unanikwatwa nafsini.
Sasa kwa taarifa yako, nimewahi kuliona jua kabla yako na ninajua mengi. Ninapokuwa nakuelekeza kitu inabidi uwe unanielewa. Unapokuwa unajisaidia hapa njia panda, wewe unajua watu wamevunja vitu vingapi? Wameweka madama ngapi? Huyu hajui mashamba ya watu, kuna miko, watu wana mila zao. Wewe una shida gani wewe? Na ninakupenda tu ifi yangu, ndio maana nakuelekeza. Angekuwa mtu mwingine nisingemuelekeza. Natumia nguvu nyingi sana.
Unajifanya unajua kumbe unaungua najua. Mwezi hapa nilipo nishalogwa, nikilogwa yote tena itakuwa mara ya pili. Na mimi siogopi dudu wala mende. Ni sawa sawa tu naongea hapa naingia huko natokea huko. Afu usinipangie masharti, nishakwambia. Shinda mechi zako nishinda mechi zangu. Oho!
Sasa nisikilize, mimi na wewe tutagombana tu. Mimi sitaki hata makelele na wewe. Kaka yako amenipa hela ya kwenda kupika na leo ni zamu yako. Aya, naomba tuondoke mguu mosi mguu pili kupika nyumbani.
Hayo mambo ya zamu kama tupo shuleni nilishakataa. Sihataki kabisa. Kio kivipi jamani, mbona unapenda kuniingia maungoni wewe? Mbona unapenda kuletea ufedhuli bedui? Jamani nyinyi ya Mungu mengi ya kuku mayai.
Una shida wifi yangu. Alafu mimi nakupenda tu ninapokuwa nakuelekeza. Wewe una nini lakini utakuja kuwa na nyumba yako na mji wako na utaolewa.
Niwe na nyumba mimi kobe, pisha mie bwana.
Yatakuja kukushinda wewe. Yaani kitendo kilichotokea kule barabarani sio kizuri na sijakipenda hata kidogo. Ndio maana nikaongea kwa kukufokea pena mimi sija kukufokea na nakupenda sana wifi yangu. Lakini pale umenitia jazba na kuelekeza, yani ile kama mikosi na nuksi. Kwa nini kila siku tunagombana? Na kwamba tuende tukapike. Unaleta ujeuri. Aya, nimeshapika chakula kipo humo ndani. Nenda kachukue wewe. Si unachokitaka wifi yako nishughulike, wewe tena kunisaidia aka utaki.
Kwani uizo wewe hujanizoea tu. Mwenzio bwana, mimi ni mvivu wa kufanya kazi. Kwa hiyo kama hivyo umefanya kazi, basi mimi kwangu hapo utakuwa wifi yangu pambe. Basi tu, alafu si unajua tena muda mwingine mimi napendaga mashengesha.
Sasa naomba nikuulize. Wewe unaona hapa uvivu wa kufanya kazi. Haya, ukija kuwa na mji wako, unaenda kujenga vipi? Au mwanaume wako atakwenda kula hotelini kila siku? Usafi utofanya wewe? Eh? Maana umri unaenda hivyo na unakuona unataka kuzeeka sasa, ushaanza kuwa kama ajuza. Unazeeka hapa nyumbani.
Hamad, umepata mwanaume amekuja kukuchukua. Unaenda kuishi vipi huko? Mfano mzuri unatakiwa ufanye kuanzia hapa.
Hivi sasa kwa mfano sijapata huyo wa kunipa hiyo nusura, si nitaendelea kuishi hapa hapa nyumbani na wifi yangu si yupo? Si unanipikia na jilimbwasa? Wewe umeolewa kwa ajili ya kitu gani hapa jamani? Wifi, usizungumzie mambo ambayo hayajatokea. Alafu mimi mwenyewe pia sina mpango wa kuolewa, sina mpango wa kuwa na familia mie. Yaani muda wangu bado sana, mambo mengi, muda mchache.
Haya, alokuambia nani? Wewe mwenyewe utakavyojiweka ndio utakavyopata mwanaume. Si unanielewa? Mtoto wa kike afu ni Muislamu. Kwanza kutamka hizo kauli kwamba sijui oh mimi muda wa kuolewa sina, sijui nini. Kwa hiyo utaishi hivyo hivyo.
Ah, mimi siwezi kila siku mambo ya kupalamiwa migongoni. Ukiamka asubuhi mwili mchovu. Akashogile. Mimi nishazoea bwana kwenda huko na kunywa bia za watu, nachukua maokoto, alafu huyo adios amigo.
Haya bwana, lakini kama kuja kwamba mimi hapa kanioa kaka yako. Hujanioa wewe na wala sijaolewa na 100. Mimi hapa nampikia kaka yako, nashughulika na kaka yako. Hizi zingine ni nadharia tu, na ndio maana kwamba tu tunasaidiana. Sasa huwezi kukaa hapa kama mzigo. Ujirekebishe bwana, wifi yangu. Ah, nachoka mimi pia ni binadamu.
Mimi nimekuelewa Wizo, na kiukweli bwana, unajua mambo ya kugombana gombana kila siku sio mazuri. Mi wifi yangu napenda tuishi kwa amani, tuelewane, tufaane, tufurahiane. Unajua mambo ya ugomvi kiukweli hayapendezi katika nyumba. Alafu pia sio vizuri kaka akituona tunagombana kila siku mimi na wewe kama vile mke na mume tena juu juu. Ah. Ipendezi.
Kumbe unalijua hilo. Haya, mimi nimeshapika chakula huko, nimepika ubwa na maharage. Ila sasa kuna vyombo vichafu hapo nilivyokuwa nimenani kama una nini uvisuuze suuze tu vile ambavyo nimekatia katia vikaroti nini vijisufuria. Vipo tu kidogo hapo, usitaki kuniambia tena vitakushinda hivyo vyombo. Ah, itakuwa kazi.
Maiwizo hapo kwenye msosi mitano tena.
Ila kwenye vyombo.
Ongeza sauti kidogo tusikie wote. Utani.
Haki ya Mungu.
Umeka huko jikoni? Ah, yani jamani Wizo umepika, nimefurahi kiukweli.
Inabidi tu nimzoee. Ndio nishampenda bwana tena, ndio nimpende na dada yake. Yaani hapa ndo sina jinsi. Ah, wifi yangu mvivu jamani, mimi sijapata kuona. Huyu ataolewa kweli huyu? Nikamwandalia baba wangu mimi.
Huyo kifurugobe wako akobe kashazua ya kuyazua huko nyumbani.
Punga, tuheshimiane.
Nachoka mimi.
Umekuja ofisini niambie kitu gani ambacho kilichokuleta. Usije sijui nini kazua, nani kazua.
Kaka, tatizo hujui yule mwanamke wako ukishagombana naye wewe tu basi visirani nyumbani. Kila mtu anamwekea kisirani. Yule mwanamke wako kuna siku atakuja kuwasha nyumba moto ile. Mimi simuelewi kabisa tangu umonile kanuna. Namwambia wifi basi fanya kupike. Hataki kaniwekea visirani we, hataki kuongea na mie, yani kanuna.
Kwani Punga sasa jinsia gani? Si mwanamke? Unashinda kuingia jikoni kupika? Kwa makelele mengine na komba usipende kunipigia makelele. Mimi mwenyewe hapa nishachanganyikiwa, nishapagaa. Mimi nishakuwa mendo sasa hivi na usichanganye akili kabisa.
Unajua kaka, unachokifanya unamtetea mkeo. Zamu yake kupika. Tumewekeana zamu kwa zamu pale. Kama shuleni, kwa nini ana shida kwenda kwenye majukumu yake? Kiukweli kaka, mimi mwenzio napitia manyanyaso. Mwanamke wako ana sifa chafu, mchafu, mvivu, ana roho mbaya.
Ah, sawa, haya niambie.
Mimi ndo nashinda na nyumbani pale, wewe si upo kazini?
Kwa hiyo sasa umekuja, nifanyaje? Unatakaje? Hem, niambie sasa nakusikiliza.
Mimi shida yangu ndogo tu. Nachokihitaji kakaangu, nipe tu kitu chochote hapa, hata shilingi 1000, shilingi 2000, niende hata nikajilimbwase, nishtue tu mchango wa tumbo huku nikapoze injini mimi. Hata sina mambo mengi.
Punga, wewe unatafuta lawama dadangu, nakuona kabisa wewe unatafuta lawama, inaonekana kakako mimi sikupendi. Unaelewa? Lakini kiuhalisia mimi nyumbani pale nimeacha unga, nimeacha mchele, nimeacha mafuta, nimeacha maharage, nimeacha na 10,000. Wifi yako apike. Alafu nakuja mpaka ofisini kunipigia makelele. Punga, mimi nakuomba kwa ajili wewe ni dada yangu. Lakini tunachanganyana akili.
Na una dada mwingine, una dada mwingine wewe? Maana unapoboboja boboja utafikiri labda kuna mtu dada yako mwingine ambaye aliyekuwepo. Ah, kaka wewe naye.
Ndio hivyo
Jamani mbona shilingi 1000?
ningine nikuongeze.
Ah, niongeze 500.
Ningine nikuongeze sasa. Ningine nikuongeze.
Nataka nikachukua hata pale kijisoda cha kupoza injini.
Hiyo 500 yenyewe 200 hauna hapo. Nimekupa buku unasema hiyo ndogo itosha. Ningine nikuongeze. Iweze kuongeze.
Yaani wewe kaka si pesa zako anakulaga majini.
Ah, hebu kwanza
Basi naomba kile kijola ulichoniambia cha rangi moja hiki hapa hiki. Si uliniambia nitanipa kaka?
nishakwambia nitakupa. Nishakwambia nini?
Ninakupa kwa kwamba toa migoko yako ofisini kwangu.
Mimi naondoka, kwani mimi nimekuja kushinda hapa hapa? Mimi ofisi yangu hii.
Mchanganya akili tu. Udugu wengine sijui wewe tukuangalie vizuri wewe.
Haya.
Pumbavu. Uendaje?
Kaka huyo.
Njoo moja, njoo.
Mbona mapema?
Njoo. Njoo kwanza hapa.
Jamani nyie. Ehe.
Hivi Punga, unanitafuta nini mimi kakako? Eh? Nikufukuze kwangu, nikupige nionekane mimi mbaya, eh? Hem, niambie, unataka nini kutoka kwangu?
Mbona juu juu umenijia pupa kaka mtu?
Sio nimekuja pupa, umekuja ofisini kwangu kaka, nasikia njaa. Nimekwambia dadangu mimi leo sina hata pesa, nina buku ile ambayo la kwenda kujistiri mimi mwenyewe. Kaka, mimi sijakula, wifi ananitesa hivi na hivi. Nimetoa buku langu nimekupa ukale. Haya, hujaishia hapo, umeenda kwa mua, umeenda kukopa. Umeenda nini? Umeenda kukopa. Umekopa mchele, sijui umepeleka wapi ule mchele. Umechukua mkate, sijui umekula nani ule mkate. Umekunywa na juisi yako pale. Haya, niambie. Hivi wewe nikufukuze kwangu, nikupige au nikufanyaje pungasese niambie.
Jamani nyie, kuna watu hawawezi kuhimili mambo. Hivi kaka, ngoja kwanza nikuulize, Muha gani unayemzungumzia wewe? Maana kuna Muha nimemkopa kijora, alafu kuna Muha nilioenda dukani kwake. Unamzungumzia Muha gani hapa?
Huyo mua kijora kaja pale ofisini kwangu muda huu kaja kunipiga makelele.
Nachoka mimi.
Kaja kunikupiga kunipiga makelele. Narudi nyumbani kuja kukuambia taarifa zako za ujinga ujinga wako. Na ukutana na mua dukani pale. Kanisimamisha. Nadri, dada yako namdai hela ya mchele, hela ya sukari, hela ya mkate, hela ya juisi. Haya, niambie dadangu, una nyumba, una duka, una ofisi. Hivi vitu vimeenda wapi? Na umetoka hapo umekuja ofisini kwangu, unasema unasikia njaa. Hebu niambie vizuri dadangu nikuelewe.
Mimi namshipa kula, hasa mtu kama njaa inakuma nisiende dukani kwenda kuchukua cha kujilimbwasa. Jamani nyie, mbona nawe kaka unataka kunifanyia mambo ya ovyo? Yaani wewe mke wako naye ananipiga kelele, wewe naye unataka kunijia juu juu. Basi haya niweni. Niue basi kaka, niue.
Nisikilize, nisikilize, usitafute lawama, usitafute lawama nakwambia pamoja.
Niue. Nipeleke kuzimu. Nipeleke mbinguni basi nijue moja.
Usitafute lawama, usitafute lawama nakwambia pamoja. Mke wangu anakwambia kiustaarabu tu, bwana wifi, fanya kazi, bwana wifi, tusaidane kazi. Yule sio house girl, yule sio kijakazi kirula yule. Kumbuka nimemuoa kwa ajili yangu mimi, tuheshimiane. Kwa hiyo ukiendelea kufanya ujinga wako, ubavu wako, usipomsikiliza wifi yako, punga ya nyumba utaiona chungu, utaona kama jela. Alafu mimi mwenyewe utaona kama nyapara. Sudi tena, badilisha tabia yako ya ajabu ajabu, mpumbavu.
Nibadilishe tabia yangu mimi kinyonga, nibadilishe tabia gani unayozungumzia wewe? Wewe unaungana na mkeo kumtetea, basi mimi niueni jamani nijue moja. Kitu gani leo? Mambo mambo mambo. Shamaliza hapo kufanya usafi, kila kitu ulichoniambia nikifanya nimeshakifanya.
Aya. Baadaye
Maliza hapo kama zipe zipe sasa. Mambo mengi sasa, nataka niende huko juu.
nimalize nini tena jamani?
Nishamaliza kazi zote, nimepika, nimefagia hapo, nimedeki chumbani, nimesafisha store kule, nimefua viatu vyako kama ulivyoniambia vya kaka, kila kitu. Hivyo ukienda kule nyuma, kamba zote nimezijaza.
Kumbe vyangu juu ukiamwaga unaweza.
Nimeweza bila nguvu.
Ah, umenikosha kwa kweli, nimefurahi. Na nakuona mwenyewe kijasho kimetiririka tiririka, kwanza unanuka jasho hatari. Haya, mimi nashukuru.
Hata kuoga sijaoga bado. Yaani ukishanipa maokoto, mimi ndo niende zangu nikaoge. Basi maliza kama zipe zipe jamani.
Maokoto gani?
Wewe si umeniambia nifanye usafi afa nifanye kila kitu utakachoniambia, alafu unanipa shilingi 15,000. Mbona hata kujizima data tena jamani? Muda huu ndo wa kutotoa. Kula na kutotoa.
Ah, ila wifi yangu unapenda hela wewe. Ah, sijapata kuona. Sasa shoga yangu, hizo ni kazi za kike. Na wewe humu ni familia, sio mtu baki. Hizo kazi zilikuwa zinakuhusu. Kwanza hongera, pia pole. Ndio majukumu ya mwanamke. Mwanamke ndio unataka sasa uwe hivyo. Sasa ukiolewa ndio kazi zinafanyika kama hizo. Mimi sina tena la kukupa shoga yangu, upo. Kwa sababu hapo unakula bure, unalala bure, na hayo yote ni majukumu yako. Ni lazima ufanye. Habari ndio hiyo.
Lakini hizo zeshen unazotaka kuzileta sio. Makubaliano yetu hayakuwa hayo kabisa. Uliniambia nifanye hii mambo yako, unanipea shilingi 15,000. Mimi nilikuwa na mambo mengi. Yaani mimi ningeenda hapo Nyamaruba ya 15,000 ilikuwa kitendo cha sekunde 2. Ningeipata. Nimekuheshimu, nimefanya usafi hapa, nimefanya unachokitaka, alafu sasa hizi unaniambia nini?
Hiyo 15,000 ni heri nikanunue kuku tumnyonyoe hapa, tumuunge, tule na wali tushibe. Yaani wewe unakula hapa, unafanya kila kitu hapa na unalala hapa kwa kaka yako. Kila kitu ni bure. Alafu bado tukufanya kazi mimi nikulipe. Hivi unajielewa kweli wewe wifi yangu wewe? Yule si kaka yako mfuko mmoja mmezaliwa. Mbona unakosa aibu wewe msungu? Hivi ulicheza kweli wewe? Eh? Na hii ilotokea hii kaka yako ndo aliniambia nifanye. Si unanielewa?
Kaka yako ndo kaniambia nikwambie hivyo ili ufanye kazi. Sasa ukileta wehu, ukileta mchaluko wako kulanduka kama ndimu, nakufikishia taarifa. Fanya fyako uone. Simu hii hapa, namtumia message sasa hivi.
Na mimi nilikuwa najua mbona tangu mwanzo kama wewe kimeo ndo mchonganishi baina yangu mimi na kaka yangu. Basi hapo kilio chako kwatu, si umesema mwenyewe wewe ndio uliyemwambia. Haya, wewe unataka mimi nifukuzwe kwenye nyumba ndio ufurahi wewe kinabo.
Siwezi kukushangaisha na kaka yako. Ninachokitaka mimi, wewe ni mtoto wa kike, inatakiwa uishi kama mwanamke. Unaishi kama mtoto wa kiume kama mwewe. Kutwa unarukaruka juu, unachokifanya kijulikani. Ni nini shida kwani? Eh?
Sasa mimi nifanye kinachojulikana, kwani hujui ninachokifanya? Kwanza hata ukijua kitakusaidia nini? Wifi, ndio maana kila siku nasema wewe unataka kuniingia maongoni. Na kwa nini jamani mimi nachoka, mimi nachoka.
Sasa kwa taarifa yako, na kuna sheria kakako ameweka. Yaani hakuna kula bila kufanya kazi. Sijui unanielewa? Yaani hapo ukiamka asubuhi ni kuosha vyombo, ni kufagia uwanja, ni kuchota maji. Kazi za nyumbani zote ufanye kama mtoto wa kike, na mimi nafanya kazi zangu zinazonihusu ndio ukazululuke. Uwezi pata kushinda kwa kaka yako. Hapa nishakutetea sana, nishakubeba sana. Wifi yangu umenifika hapa, nimeshakubeba kama yai. Puh!
Jamani huyu wifi anachekesha kama atokee kwenye familia yenu. Yeah. Kama Masai pu. Ila jamani haki ya Mungu wifi kaniweza. Maguvu yote lojitutumua yale. Haya. Asante wifi.